Tunakwenda kuangaza taarifa nyingine ambapo tunaelekea pale katika mitaa ya Kariakoo Msimbazi jijini Dar es Salaam. Siku ya jana Simba wanaendelea kukiboresha kikosi chao mara baada ya kuweka bayana kumsajili nyota ambaye ametoka katika kikosi cha Asante Kotoko ya pale nchini Ghana, raia wa Uganda, Steven Mukwala, si ndivyo?
Mukwala.
Steven Mukwala ambaye amesajiliwa ndani ya Simba kwa mkataba wa miaka 3. Eneo ambalo lina pressure sana ndani ya Simba, tunaweza kusema hivyo, ni eneo la safu ya ushambuliaji mara baada ya dirisha dogo lililopita. Washambuliaji wawili ambao walikuwa top kwenye ufungaji ndani ya Simba wakaachwa na Simba na kisha akaletwa wengine wapya, Fred Michael Kouablan pamoja na Pa Omar Jobe, lakini kwa sasa ongezeko la mchezaji huyu ni Steven Mukwala. Pressure iko namna gani, Shalom Lazaro, na huu ni usajili wa namna gani kwa upande wa Simba?
Kusema ukweli, pressure ipo kubwa.
Ndio.
Pressure ipo kubwa kwa sababu hapo kwenye kusuka kikosi. Na kingine pressure kwa upande wa Simba inaweza ikawepo katika sajili wanazofanya. Ni sajili ambazo zinatakiwa ziende zikaingie moja kwa moja. Msimu bado haujaanza, umemsajili mchezaji huko alikotoka, huenda ikawa ni bora, ana takwimu bora, lakini atakavyokuja ndani ya klabu yako ni kitu gani atakionyesha? Hilo ndio swala ambalo tunatakiwa tujiulize, na Simba wenyewe huenda akawa anajiuliza sana. Cha kwanza, Simba kwa saizi hawatakiwi kuangalia mashabiki wanasema nini.
Ndio.
Hawatakiwi kuangalia upande wa pili majirani zao, klabu ya Yanga wanasema nini au wanaimba wimbo gani. Sasa pressure ipo kwenye nyimbo ambazo zinaimbwa na mashabiki, pressure ipo kwenye nyimbo ambazo zinaimbwa na upande wa pili ambao ni klabu ya Yanga. Wao Yanga wana kila kitu, wamekamilika kwa sababu ubingwa wameshauchukua na ndio mabingwa watetezi, na bado wanaendelea kufanya sajili ambazo zinawaumiza mashabiki wa upande wa Simba. Hiko ndo ambacho Simba pressure kwao ipo. Lakini Simba wanaweza wasiwe na pressure kwa namna moja, kwa sababu wenyewe wanajua malengo yao, wanajua wapi wasajili.
Naizungumzia pressure ya eneo lenyewe.
Yeah, pressure kwenye usajili, kwa mfano Simba ametambulisha mshambuliaji jana, Simba ametambulisha mshambuliaji, lakini miongoni mwa sajili ambazo kila msimu lazima zifanyike ni katika eneo la ushambuliaji, na mpaka sasa halija click.
Yes. Ndio.
Wamesajili wa Kongo tangu ameondoka Meddie Kagere pamoja na Chris Mugalu ambaye alikuwa ni Mkongo.
Tangu ameondoka Meddie Kagere. Mugalu.
Sasa angalia alivyoondoka Chris, alikuwepo pia na John Bocco. John Bocco akabaki. Ukiangalia Mugalu nani, huyu Meddie Kagere aliondoka. Meddie Kagere aliondoka akaenda wakampeleka Singida ambayo ni Singida Fountain Gate. Singida Big Star ikiwa inaitwa vile kwa sasa Singida Black Star. Alivyoondoka alibakia Mugalu. Mugalu hakuweza kwenda kudumu kwa muda mrefu, akawa ameondoka. John Bocco akabakia. John Bocco akamuongezea Jean Otos Baleke, na kabla ya Baleke nadhani kuna striker ambaye alipita hapo. Baleke alikuwa ni Mkongo, wakamleta striker mwingine. Moses Phiri alikuwepo. Moses Phiri na yeye mambo yalikuwa mengi, ni Mzambia. Sasa wakawaleta wachezaji wengine kutoka Ivory Coast na mmoja kutoka Gabon ambao tumeona msimu huu hawajaenda kuclick moja kwa moja. Patia picha, unasajili full striker wawili ambao huko alikotoka, kwa mfano kama Fred Michael Kouablan, alikotoka Zambia, ametoka na takwimu nzuri sana. Msimu haujaisha, nadhani mpaka msimu umeisha ndio top scorer. Lakini ukiangalia kitu alichokuja kufanya ndani ya Simba ni tofauti, out of expectation. Yaani nje ya matarajio ya wana Simba, kiwango alichokuwa anakionyesha hakikuwa bora kwa namna vile ambavyo walitarajia. Lakini pia kuna Jobe, Pa Omar Jobe ambaye aliingia kwenye dirisha dogo kama ilivyokuwa kwa Fred, na yeye pia out of expectation ya matarajio ya wana Simba wengi, na yeye pia ameenda nje ya matazamio ya watu walivyokuwa wanadhani. Ukiangalia amecheza mechi nyingi ambazo ndani ya Simba zaidi ya mechi 5, amefunga magoli mawili. Moja ni kwenye CAF Champions League na moja kama sijakosea ni kwenye ligi. Michezo mingine yote ameshindwa kuonyesha performance ya hali ya juu. Kwa hiyo wana Simba kwa sasa wana mfadhaiko mkubwa, na wakiangalia mara ya mwisho kutoa striker alikuwa ni striker mzao ambaye alikuwa ni John Raphael Bocco, na yeye ambaye hakufikisha goli zaidi ya 15. John Bocco alichukua kiatu akiwa na goli 14. Kama kumbukumbu zangu zipo sahihi. Mwenzie alikuwa na goli 13.
Alikuwa
Ambaye alikuwepo ni nani? Kutoka Chris Bocco alikuwa na 16.
Boko alikuwa na 16 kwa wakati huo.
Basi Chris alikuwa na
Kipindi kile. Sababu Mugalu ndo alikuwa na 15. Nakumbuka mechi ya mwisho anafunga penalti ndo ikawa na 16.
Mugalu sawa na 16. Ukiangalia kwa haraka haraka tofauti na hapa takwimu za nyuma za Meddie Kagere, alichukua hadi akiwa na 26, 21 ameshachukua kwenye kiwango hiko. Lakini pia tukumbuke kabla ya Meddie Kagere alishawahi kupita Mistambo na yeye alichukua akiwa na goli 16. Kwa hiyo Simba kwa sasa kwenye eneo la striker wana changamoto kubwa sana. Ukiachana na majina ya kina Mistambwe, Meddie Kagere, Chris Mugalu pamoja na John Bocco, bado hawajapata striker mwingine ambaye aliweza kutatua lile tatizo. Wamepita mastrika zaidi ya wanne, wote wamekuwa wakifeli. Hiyo ndio pressure ambayo iko hapo. Lakini wenyewe kwa upande wao huenda wakawa wamefanya usajili ambao wanajua una matokeo gani, kwa sababu wamesema Mukwala wanamjua huko alikotoka Asante Kotoko Ghana, ameonyesha kiwango gani.
Yes. Na wameanza kumfuatilia muda mrefu.
Wameanza kumfuatilia muda mrefu, lakini tukumbuke huyu ni mchezaji ambaye siku za hivi karibuni amekuwa haitwi kwenye timu ya taifa ya Uganda. Ingawa ukiangalia kwenye rekodi amecheza michezo kama 15 kwenye timu ya taifa national team, na pia aliwahi kucheza kwenye timu za vijana. Kwa hiyo ni mtu ambaye amepita kwenye msingi na ameshawahi kuchezea timu za vijana ya Uganda. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana ni mzuri na wenyewe wanasifu uwezo wake, sio kufunga tu ila hata kuweza kuchezea nini? Kuchezea mpira. Lakini sisi tunafahamu kazi kubwa ya striker ya kwanza ni kufunga. Kuchezea mpira, karama kuchezea mpira ni ziada. Huwezi ukamuona mchezaji kama Erling Haaland anasifiwa sana kwenye macontrol sijui nini, ila Erling Haaland atasifiwa kwenye kufunga. Huwezi ukakuta Harry Kane anasifiwa kwenye maball control sijui nini, lakini kazi ya kwanza ya Harry Kane utamsifu kwenye kufunga. Cristiano Ronaldo mwenyewe pia alishaacha kuchezea mpira sijui vibaiskeli nini, yeye alichojua ni kitu kimoja, lazima kufunga. Kwa hiyo Simba wanahitaji mtu ambaye ataenda kufunga kwelikweli, na Mukwala ukiangalia kwenye body structure ni mzuri kama ilivyokuwa kwa Fredi.
Yes.
Sasa tutakuja kujiuliza ni kwamba je, ataenda kutoa kitu ambacho ni cha maana?
Wakati najiuliza anakwenda kutoa kitu cha maana, sifa zake kama mshambuliaji tuzitizame. Ibrahim Mabena na wachezaji ambao wamemzunguka, mara nyingi yupo ndani ya box, si mchezaji ambaye pengine anatokea pembeni, anaingia katikati, lakini anasubiri mipira kutoka pembeni na yeye anakuwa ndani ya box. Kwa wachezaji wanaomzunguka anakwenda kuwa na manufaa kiasi gani kwa upande wa Simba?
Kwa namna ambavyo yupo nafikiri nitahitaji kumwangalia zaidi, nitakuwa na maneno mengi ya kuzungumza, lakini kwa sifa tu za ambazo nimemuona kwa uchache wake, nafikiri ni mchezaji ambaye ana sifa zote za kuwa mshambuliaji.
Yes.
Haiti anayo haiti ambayo ni stahiki, kimo ambacho huenda kama akakitumia vizuri ataweza kuisaidia Simba kwenye swala la mipira mirefu ambayo itakuwa inapigwa na cross, kwa maana mafurubaki wao wa kulia na kushoto wamekuwa wakipiga cross nyingi ambazo ukiangalia msimu uliopita ni kama mastrika wa Simba hawakufanikiwa kuweza kuzitumia vizuri. Kwa hiyo itategemeana na yeye mwenyewe work rate yake itakuwa ya mtindo gani, na watu watakao kuwa wanamzunguka na kumlisha, kumpa huduma watakuwa na ubora kiasi gani cha kumfanya yeye awe anazitumia hizo nafasi.
Ya namna gani?
Na ni mshambuliaji ambaye ana experience kubwa kwa sababu katoka nchini Ghana kwenye kikosi cha Asante Kotoko, lakini pia aisha kucheza kwenye timu ya taifa ya Uganda. Kuna wakati Emmanuel Okwi alikuwa hachezi, yeye akipata nafasi ya kuanza.
Yes.
Kwa hiyo inaonyesha ni mshambuliaji wa aina gani. Umri wake bado ni mdogo, miaka 24. Nafikiri huenda akawasaidia kwa muda mrefu kama atakuwa na performance ambayo iko bora, lakini issue inakuja hawa wachezaji ambao wamesajiliwa recently kwenye kikosi cha Simba, wakuta wanakuja na namba nzuri, lakini baada ya hapo zile namba zinakuwa si chochote kitu kwenye kikosi cha Simba. Tukumbuke kwa upande wa Pa Omar Jobe amekuja na namba nzuri, lakini pia ukija kumwangalia Freddy Michael Kouablan amekuja na namba nzuri sana, lakini hichi ambacho anakionyesha, yes, kamaliza alikuwa na mabao 14, lakini
Amekuja na namba nzuri pia. Na amemaliza top scorer wa ligi ya Zambia. Hamna aliyefikia rekodi yake.
kwa hiyo ni kitu ambacho wanahitaji hawa wachezaji wajue ni namna gani wataingia haraka kwenye mifumo ya klabu ya Simba. Na Simba sasa hivi watakuwa na pressure kwa sababu cha kwanza misimu mitatu mfululizo hawana mafanikio, kwa maana hawajashinda kikombe chochote cha ligi kuu, lakini pia ukija kuangalia kwenye swala la FA nako hawajapata chochote. Sasa hiyo ni pressure ambayo hawatahitaji muda wa hawa wachezaji kupewa muda kwamba eti hawa wachezaji waanze kuzoea mazingira, wazoee mifumo ya Simba. Maanake wanahitaji kuwa mbele zaidi ya muda kuliko ambavyo Simba inahitaji. Maanake wakienda mbele zaidi ya muda, naamini hawataishi kwenye pressure. Tukumbuke akina Freddy Michael Kouablan pamoja na Pa Omar Jobe wana miezi 6 tu kwenye kikosi cha Simba ambacho wametumikia, lakini pressure imekuwa kubwa ni kwa sababu wao wenyewe walipoaminiwa, walipopata nafasi ya kuitumikia Simba, kuna namna mazingira performance yake ilianza kupeleka pressure kwa mashabiki kwamba hawa mashabiki wanaona kabisa hawa wachezaji wanapata muda, wanapata game time ya kutosha, lakini ambacho wanakionyesha kinatoa shinikizo kwa mashabiki kuona kwamba pengine hawa wachezaji hawafai kutumika kwenye kikosi cha Simba.
Yes.
Kwa hiyo mimi naamini Ili Steven Mukwala asiingie kwenye pressure ambayo angalau imeenda kuwakumba kina Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael, anachohitaji ni kufunga mabao. Kama atapata mechi pengine 10 akafunga mabao 5, angalau anaweza akahema akapata hata pa kutokea. Sasa inashangaza mchezaji kama atacheza mechi 10 halafu ana bao 1. Tukumbuke licha ya juhudi ambazo yuko nazo Kibu Denis, lakini anahukumiwa kwa kwamba amecheza mechi nyingi lakini ana goli 1. Watu hawaangalii anapambana vipi, mchango wake uko vipi. Kwa hiyo yeye kama ni striker, watu hawatampima kwa namna kwamba labda huyu mchezaji anapambana, anajituma, lakini watakachokwenda kumwangalia una magoli mangapi? Mchezaji umepewa mechi 20, una goli 1. Sisi hatujakusajili pengine uje ucheze uwanjani kwa kupambana, ama tuone ile work rate ulionayo kwamba mimi nagongana sana, nakaba sana, lakini swali watakuja, jukumu mama la wewe mshambuliaji ni nini? Ni kufunga mabao. Kwa hiyo kama ataenda na wakati na akajua ni namna gani anatakiwa kuwa mbele ya muda, basi huenda akajitoa kwenye hiyo pressure ambayo imewakumba wachezaji wenzake ambao wapo mpaka hivi sasa wanamleta striker mwingine ambaye ni Steven Mukwala.
Yes.
Maanake hawa wote Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael Kouablan wameona hawatoshi. Wangekuwa wanatosha, mimi siamini kama Simba sasa hivi wangeingia kutafuta mshambuliaji mwingine.
Sokoni, kwa sababu dirisha dogo wametafuta washambuliaji.
Yeah.
Sina mashaka na Asante Kotoko ya kutoka Ghana. Mashaka yangu ni mchezaji ambaye amepewa thank you kwa maana ya Simba wamempata akiwa free agent. Shalom Lazaro.
Yeah, kwenye hizi thank you hizi. Simba wana bahati sana wachezaji wanaopewa thank you.
Wana bahati.
Wana bahati. Sasa
Wana bahati na wachezaji waliopewa thank you.
Hata mwingine wa leo amepewa thank you.
Kwenye marketing, kwa maana ile transfer market, wanamdetermine mchezaji ambaye akiwa na mkataba kama ni ghali zaidi na mchezaji ambaye anakuwa yuko free.
Unajua kuna kipindi usajili ni kamari. Usajili ni kamari. Anaweza akapewa same thank you mtu alafu akaja kwako akafanya vizuri.
Yes.
Tukumbuke wakina Fiston Kalala Mayele, sidhani kama Yanga walivunja benki kwa kipindi kile.
Yule alikuwa ni makubaliano tu.
Ilikuwa ni makubaliano kwamba nenda kafanye kazi, baada ya hapo Yanga ndo kaingia nani mkataba. Na huenda Simba kweli wamechukua muda mrefu kumwangalia mchezaji alikuwa na kiwango bora. Lakini je, anapokuja Simba bado alikuwa na kiwango bora? Tukumbuke Jobe pia amekuja Simba akiwa ni kama free agent, na tena alikaa muda mrefu takriban zaidi ya miezi miwili.
Miezi 6.
Alikuwa na timu. Lakini pia the same tu Babacar Sarr, zaidi ya miezi 3 Babakar ameondoka Tunisia, alikuwa hana timu. Sasa madhara yake ni kwamba unapomchukua mchezaji ambaye alikuwa out of performance, usitegemee kwamba kwako atakuja kukuletea nini? Yani tuseme magic, yani usitegemee miujiza.
Inawezekana pia Asante wameshindwana kama ambavyo Simba wameshindwana na Clatous Chota Chama.
Inawezekana, lakini sasa kuna kitu kimoja, ndio maana mimi nikasema sajili ambazo Simba wanazifanya sasa zina pressure kubwa kwa sababu na majina ambayo wanawasajili. Yaani unajua kule mchezaji ukishamchukua tu hahitaji kujiuza sana. Yaani kwa mfano Simba labda wangeenda kumchukua mchezaji ambaye msimu huu labda kwenye ligi ya Tanzania kama Faisal. No doubt, hakuna mtu ambaye angeuliza.
Yes.
Simba labda wangeenda kumchukua mchezaji kama Mokoena ndani ya klabu ya nini?
Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns. Hakuna mtu ambaye angehitaji kuuliza kwa sababu tumemuona kweli msimu huu amecheza. Na tumeona mchezaji alikuwa bado anahitajika ndani ya timu yake na Simba amemvunjia mkataba. Simba wakienda kufanya usajili kwa mfano kwenye klabu labda kama ya wale Nouadhibou kutoka Mauritania kwa yule kapteni wao ambaye kwenye timu ya taifa anavaa jezi nambari 8. Nani ambaye angekuwa na shida? Kwa sababu tunafahamu umuhimu wa wachezaji kwenye hizo timu ambazo wametoka na hata timu zao za taifa. Kwa sasa ukubwa wa ligi yetu kuwa namba 6 barani Afrika na kidunia kuwa kwenye 60 na haimaanishi kwamba hivi vilabu vyetu ambavyo ni vikubwa uende ukachukua mchezaji wa kawaida. Unahitaji kuchukua mchezaji ambaye profile yake yenyewe inajieleza. Labda mimi kwangu mimi kwa Simba walivyosema wanaenda kumchukua MVP wa ligi ya Ivory Coast, ninaweza nikachekesha nikasema yes, anaweza akaja akatuonyesha kitu, kwa sababu tumeona Pacome Zouzoua alisajiliwa akiwa ni MVP wa klabu ya Ivory Coast, amekuja kufanya vizuri. Tumemwona Stephane Aziz Ki amesajiliwa akiwa ni MVP wa ligi ya Ivory Coast, amekuja kufanya vizuri. Na wao kama wanaenda kuchukua wachezaji wenye profile hizo, wenye wasifu huo, naamini wataenda kufanya vizuri. Lakini sasa pressure inakuja, unamsajili mchezaji ambaye tayari mkataba kwenye klabu yake ambapo alitoka alikuwa hana.
Na ndio maana usajili huu unakuwa ni mapema, ni wepesi tu, yani haushtui kitu chochote. Lakini kubwa zaidi tuangalie, je, wachezaji hawa ambao Simba ni kama wanaenda kuwapa nafasi, wataenda kutumia hizo nafasi ambazo wao wanaenda kuwapa? Kwa sababu
Hilo ni swali ambalo linataka muda.
ukiangalia Simba ni kama wanawapa nafasi ya wachezaji kwamba huko ulikotoka haukufanya vizuri, njoo ndani ya klabu ya Simba tunakupa nafasi, fanya vizuri.